Ni matumaini yangu wewe ni mzima. Ni matumaini yangu wewe ni mzima. Imempendeza Mungu jioni ya leo Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla Injili ya Kristo haijahubiriwa mahali hapa, ningependa tu nifungue kwa maombi. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, zaidi yako Bwana hakuna mwingine. Tunashuka chini Bwana ili wewe ukainuliwe. Tusamehe Bwana mahali popote ambapo hatujaenenda sawia na neno lako. Tuhurumie kwa wingi wa rehema zako Masia. Tafadhali Mungu mwingi wa rehema, zungumza na nafsi hizi jinsi unavyotaka wewe Bwana. Bwana, nitumie tu Bwana kama chombo, nitumie Bwana vile unavyotaka. Tafadhali Bwana, ongea na nafsi hizi Bwana, karipia, ongea kwa upole vile unataka tu wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, nimeomba na kuamini. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya nafsi zenu. Ningependa tu nifungue kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake wa 12. Mungu anasema, nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafungulia. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Ufunuo 20 mstari wa 12, maandiko yanasema, kisha nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Halo, hao wafu walitoka wapi? Hao wafu walitoka katika hili soko. Hao wafu walitoka wapi? Hao wafu walitoka katika soko la Kongowea. Hao wafu walitoka wapi? Hao wafu walitoka katika soko la Marikiti. Hao wafu ni mimi na wewe. Mimi ni mfu mtarajiwa, wewe ni mfu mtarajiwa, venye maandiko yanavyosema. Hebrews chapter 9 verse 27, it is appointed unto man to die once. Yaani kila mwanadamu yuko na appointment ya mauti. Hao wafu ni mimi na wewe. Tulionekana tukiwa tunafanya nini? Tumesimama mbele ya kiti cha enzi, kiti cha Mungu. Alafu nini ikaendelea? Vitabu vikafunguliwa. Kwa nini vitabu vifunguliwe? Kwa nini hivi vitabu vifunguliwe? Mungu anafungua rekodi yako, anataka kujua penye umekuwa ukiishi katika dunia hii. Kama kuna ignorance ambayo shetani ameweka ndani ya mioyo ya watu, shetani ameweka ignorance kiwango cha kwamba mwanadamu anaishi maisha yake venye anataka. Kuna kitu ambacho mwanadamu hajui juu yake, kuna vitabu Mungu ameweka, huwa anaandika kila kitu mwanadamu anafanya. Halo, waishi vipi? Waishi vipi? Kama kuna mahali huwa kuna uchafu mwingi ni sokoni. Mimi natoka katika soko la Kongowea, hili ni dogo na lina uchafu, uchafu, uchafu. Huyu analala na huyu, huyu analala na huyu. Waishi vipi? Vitabu vikafunguliwa. Kuna siku inakuja vitabu vitafunguliwa. Kuna siku inakuja vitabu vitafunguliwa. Mungu ataangalia tu umekuwa ukiishi vipi ili akuhukumu sawa sawa na matendo yako. Ya, ukitembea ujue kuna vitabu juu yako. Muda wowote ukitembea, jua kuna vitabu juu yako, kuna kalamu juu yako inaandika kila upuzi unafanya, inaandika.
Fanya. Alafu atafanyia nini hayo maandishi? Ndio atatumia kukuhukumu nayo. Waishi vipi? Unafanya nini? Miguu yako haipeleka wapi? Mikono yako wafanya nayo nini? Macho yako wafanya nayo nini? Weka kwa akili yako kuanzia saa hii, kuna vitabu Ufunuo 20 mstari wa 12, kisha nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Hao wafu ni mimi na wewe, tukiwa tumesimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu chengine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha mwana kondoo, na wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Usidhania kwamba Mungu atakuongezea ama akupunguzie. Mungu ni wa haki. Hata wewe unajua Mungu ni wa haki. Hata wewe unajua Mungu ni wa haki. Maana yake hata kuongezea wala hata kupunguzia, lile fungu lako ndo atakupa. Halo? Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu anasema hadhihakiwi. Mungu anazungumza kwa Wagalatia 6 mstari wa 7, anasema yeye hadhihakiwi. Kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Waenda kwa waganga, waenda kwa waganga wewe, ili biashara yako inawiri. Kwenda kwa waganga ndio Mungu anakuandikia na atakuhukumu sawa sawa na kwenda kwa waganga. Na hukumu ya kwenda kwa mganga ni ziwa la moto. Wewe hujaolewa, haujaoa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa, hiyo ndio Mungu anakuandikia na atakuhukumu sawa sawa na huo uchafu. Biblia inakuruhusu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa 2, Mungu anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake, kila mtu awe na mume wake mwenyewe. Hutaki kuoa, hutaki kuolewa, waendelea na zinaa. Huo ndio upuzi ambao Mungu anaandika katika hivyo vitabu. Naamini usiamini, Mungu atakulipa sawa sawa na hiyo njia. Mungu atakulipa sawa sawa na hiyo njia. Mungu hadhihakiwi. Waishi vipi? Unafanya nini? Mungu anataka ubadilike. Wewe uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa yako. Uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa yako. Mungu hajawahi jua zinaa. Huo uchafu Mungu anauandika na kuna siku atakulipa. Kama wafanyabiashara kila siku walipa chama 100 100, si mwisho wa mwezi wapokea mshahara? Si mwisho wa mwezi wapokea mshahara? Mungu anasema kwa kila uchafu mwanadamu anafanya atamlipa. Mungu atakulipa. Wewe mbona umechukua bwana wa mtu? Wewe mbona umechukua bwana wa mtu na wewe umechukua bibi ya mtu? Unajiona bingwa. Mungu anasema nitakulipa. Mungu anasema a day is coming that I will revisit your iniquities. Yaani anasema kuna siku nitatembelea uovu wako, nitembee nije nikulipe. Halo? Unatamani Mungu aje kwako? Unatamani Mungu akutembelee jioni ya leo? Je, unatamani akutembelee? Je, unatamani akutembelee? Usiwahi tamani Mungu akutembelee na unaishi maisha machafu. Atakufanyia venye alifanyia Sodoma na Gomora. Atakufanyia tu venye alifanyia Sodoma na Gomora. Mungu hadhihakiwi. Mungu akitembea kwa mtu anamwachia laana ama baraka. Ukijiangalia vizuri leo, Mungu akikutembelea atakuachia nini? Wewe mbona unaishi kwa masturbation? Wewe mbona unaishi kwa masturbation? Unadhani leo Mungu akikutembelea atakulipa nini? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Hizo tabia Mungu anaziandika usiku na mchana, anaziandika. Mungu hasinzii wala halali. Kazi yake ni kuandika. Kazi yake ni kuandika. Na kwa taarifa yangu na yako, dhambi zako na zangu zinaandikwa kwa kalamu ya chuma ambayo ncha yake ni almasi. Nenda kasome katika kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa kwanza. Dhambi ya mwanadamu inaandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi.
Utaifuta vipi hiyo dhambi? Mungu anataka uangalie njia zako. Wewe ambao uheshimu wazazi wako, hauna heshima kwa wazazi wako, hauna heshima kwa mamlaka ambayo imewekwa juu yako. Mungu anataka toba. Hakuna mtu ambaye heshimu wazazi wake ambaye akifa ataingia paradiso, haiwezekani. Huo uovu Mungu anauandika, na siku moja anasema atakulipa. Duniani atakulipa, watoto wako wataishi maisha ya kukudharau, na mbinguni atakulipa ziwa la moto. Halo? Duniani anakulipa uheshimu wazazi. Mungu anakuletea tu kama wewe ni mwanamume uheshimu wazazi wako, mheshimu baba na mama. Mungu anakuletea mwanamke ambaye hakuheshimu, mwanamke ambaye anaweza kulala na mtu yeyote. Ametoa uchi wako nje. Hivyo ndo Mungu anafanya duniani. Anakuletea watoto ambao hawakuheshimu. Hivyo ndo Mungu anakulipa duniani. Na ukiendelea upati toba, Mungu mwisho wake anakuweka katika ziwa liwakalo moto. Unalipwa duniani na mimi nalipwa duniani, mbinguni pia tunalipwa ziwa liwakalo moto. Si afadhali tulipwe duniani, lakini mbinguni Mungu atuhurumie. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kwamba uko na chuki ndani ya moyo wako, hauna msamaha. Uko na chuki ndani ya moyo wako, hauna msamaha. Hiyo chuki Mungu anaiandika. Wala wameingia mbinguni ni watu ambao mioyo yao ina msamaha. Nature ya Mungu ni msamaha. Nature ya Mungu ni msamaha. Yaani yeye ni mwingi wa rehema, wa kusamehe. Na mtu yote ambaye ataingia katika paradiso yake ni mtu ambaye ana moyo wa kusamehe. Wewe umembeba mwenzako from January to January, from December to December. Unatarajia ukifa Mungu akuingiza paradiso? Haiwezekani. Mungu anasema ukimsamea mwenzako na yeye atakusamea. Usipomsamea hata uende nyumbani upige magoti ukiomba Mungu akusamee venye ulitoa mimba, akusamei kwa sababu moyo wako umeshikilia mtu. Mungu akusamee, hiyo dhambi inasimama hapo hapo. Hiyo dhambi inasimama hapo hapo mahali iliandikwa. Kwa nini? Moyo wako hausamei. Ili Mungu akusamee lazima usamee. Waenda kwa Mungu, Mungu nisamee. Mungu nisamee nilichukua bwana wa mtu. Mungu nisamee nilichukua bibi ya mtu. Mungu nisamee nilitoa mimba 5. Mungu ana uwezo wa kusamehe lakini hakusamei. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yako wewe usamei. Mungu anasema ukimsamea mwenzako, Matthew 6, 12, 14 na 15, ukimsamea mwenzako na yeye Mungu atakusamea. Ina maana usipomsamea dhambi zako, hata upige magoti muombe Mungu akurehemu, akuhurumii. Kwa nini usamei? Kwamba una kiburi, una kiburi, una ujeuri, weka ujeuri chini. Jua wewe ni mavumbi. One day, one time uko na appointment ya death, na utasimama ili utoe hesabu sawa sawa na kile kimeandikwa ndani ya hivyo vitabu. Kwamba uko na faraka, mafarakano, strife, saa yote uko na fujo. Mungu anataka ubadilishe njia zako. Kwamba uko na fitina, kwamba uko na masengenyo, masengenyo, masengenyo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia asubuhi tu mpaka jioni, mdomo wako unaenda kama charani. Mungu anasema ubadilishe njia zako, badilisha njia zako. Hakuna msengenyaji mbinguni. Mungu hawezi kuweka mbinguni usengenyane na malaika. No way, no way. Maana ya kusengenya huwa maana yake ni kumdhulumu mwenzako. Unamdhulumu, unamdhulumu. Kukiwa kuna jambo amekutatiza nalo, mfesi umwambie, mfesi umwambie kwa upole, umenikwaza hapa na hapa. Sio nyamaza uende msengenye. Hayo masengenyo Mungu ameandika, na siku moja atakulipa sawa sawa na hayo masengenyo. Kwamba uko na chuki, wewe ambaye uko na chuki.
Niende huko mwisho.
Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15, Mungu anasema mtu yeyote amchukiaye Umeua watu wangapi? Ni watu wangapi umewaua? Na una imani ukifa utaingizwa paradiso. Ndani ya kitabu cha Mungu akuandiki kama mwenye chuki, anakuandika kama muuaji. Ndani ya daftari ya Mungu akuandiki kama mtu ambaye anachukia wenzake, anakuandika kama muuaji. Na maandiko yanasema katika 1 John 3:15, wanaochukia wenzao, maana yake wauaji, hawana uzima wa milele ndani yao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha mwisho wao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka uangalie njia zako. Ukiwa unaishi kwa lesbianism, hiyo ndio Mungu anaiandika na atakuhukumu sawa sawa na hiyo lesbianism, usagaji. Ukiwa unaishi kwa homosexual, Mungu atakulipa sawa sawa na iko kitendo. Mungu hadhihakiwi, ana daftari, anaandika kila uovu mwanadamu anaufanya. Ana daftari, anaandika kila kitu mwanadamu anafanya. Usiwahi jidanganya uko sawa ati kwa sababu uenda kanisani. Usiwahi jidanganya uko sawa kwa sababu uko kanisani. Barua ya Wagalatia 5:19 ni barua inaandikwa kwa kanisa. Mungu anasema mtu yote yuko ndani ya kanisa na ni msherati, sehemu yake ni ziwa la moto. Kwenda kanisani si vibaya, ni vizuri. Lakini Mungu anataka ubadilike. Kanisa huwa ni kama hospitali. Kanisa huwa ni kama hospitali. Kwa nini mwaka huu bado ubadiliki, ule mwaka mwingine ubadiliki, ubadiliki, uko vile vile, hata umeendelea kuwa wasi? Mungu anataka ubadilishe njia zako. Mungu anataka utubu. Manake kila uovu unafanya yeye anaandika chini na atakuhukumu sawa sawa na vile ameandika chini. Kitabu ni cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Mungu anasema waoga, waoga.
Tuko huko.
Kuna watu hapa hata ni waoga hata kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu wanajua njia zao. Mungu anasema waoga, wasioamini. Ya ukiona mtu yeyote anaishi maisha machafu, huyo ni mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Maana Yesu hawezi tolewa kwa ajili ya dhambi zako na makosa yako, asulubiwe msalabani alafu endelee katika maovu, haiwezekani.
Alafu ikifika hapo nakuona
Ukiona mtu anasema Yesu ni Bwana na bado anaendelea kukaa katika uchafu, huyo mtu Mungu anasema huyu mtu ni mtu ambaye haamini na mwisho wake ni katika ziwa liwakalo moto. Huwezi kusema namwamini Yesu Kristo na bado uko na mipango ya kando, haiwezekani. Hauwezi kusema unamwamini Yesu Kristo na bado unaenda nyumba za waganga, haiwezekani. Ukiona mtu anasema Yesu asifiwe na bado yuko kwa njia chafu, huyo hajawahi muamini Yesu Kristo. Manake mimi na wewe ndo tumemuua Yesu Kristo. Kwa nini tumuue? Kwa nini Yesu afe? Ili tusiendelee tena na hayo maisha machafu. Lakini mbona tunaendelea nayo maisha? Mbona bado tuendelee nayo maisha? Yamaanisha tuamini kitu ambacho Mungu alikifanya kupitia kwa mwili wa Yesu Kristo. Wachafu, yeah. Mungu anasema wachafu, watu ambao wanaishi kwa masturbation, mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto. Ya njia tu pekee yake ya kufuta huo uovu ni kupitia ile damu iliyomwagika msalabani. Mungu anasema wauaji, mtu yeyote mwenye chuki ni muuaji. Mtu yeyote ambaye anaavya mimba ni muuaji. Mtu yeyote ambaye anaishi kwa masturbation ni muuaji. Na Mungu anasema wauaji hawana uzima wa milele ndani yao, mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto, iwe yuko ndani ya kanisa ama yuko nje ya kanisa. Wazinzi, Wazinzi, mtu ambaye anashiriki zinaa mahali hakuna ndoa, Mungu anasema huyo mtu ameandika dhambi zake katika daftari, na huyo mtu asipogeuka muamini Yesu Kristo, dhambi yake itamhukumu yeye mwenyewe. Washerati, mtu yuko ndani ya ndoa na anatoka nje ya ndoa yake. Mungu hatukuzwi kwa uchafu. Huo ni uchafu, huo ni uchafu. Uko ndani ya ndoa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Uko na mume wako nyumbani, umekuja sokoni una boyfriend, na kanisani wewe ni praise and worship. Mungu anasema yeye hadhihakiwi, hadhihakiwi, atakulipa sawa sawa na huo upumbavu unafanya. Mimi na wewe ni watu ambao tunafanya jina la Yesu Kristo linatukanwa. Mimi na wewe ni watu ambao tunafanya jina la Yesu Kristo linatukanwa kwa sababu ya lifestyle yetu. Una bwana, una bibi, na customer wako ni mpango wako wa kando. Huo ni upumbavu wewe, huo ni ujinga, na Mungu atakuhukumu sawa sawa na hiyo. Waabudu sanamu, kazi yako inaweza kuwa sanamu. From Sunday to Sunday uko hapa, from Monday to Monday uko hapa. Wewe ni mtu ambaye una shukrani mbele za Mungu. Amekupa siku 7, unashindwa kumpa siku moja tu hivi. Siku moja kazi yako inaweza kuwa ibada ya sanamu. Unakuja Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili huwezi kwenda kumwambia Mungu asante. Jumapili waenda kukutana na girlfriend na boyfriend. Jumapili ndio siku waenda kwa yule mganga. Jumapili ndio siku umekati katika plot ukifanya masengenyo. Yaani siku yako unaipoteza tu katika uchafu hivyo. Mungu anataka utoe siku moja umwabudu. Mungu anataka utoe siku moja umwabudu. Amekupa siku 7, anakuomba siku moja umregeshe asante. Umregeshei au umregeshei asante? Unaona unafiki wako mahali huko? Unaona mahali unafiki wako huko? Mtu akija akununulie soda ya shilingi 50, unamwambia asante mpaka ataka kupiga magoti. Mungu amekupa siku 7, siku 7, 7 days. Siku moja tu mrudishie Mungu asante, umeshindwa. Lakini mtu amekununulia tu soda ya shilingi 50, unasema asante mpaka ataka kupiga magoti. Unaona venye unafiki wako huko. Mbingu haingii wanafiki. Mbingu haingii wanafiki. Umepewa siku 7, siku moja itoe kwa Mungu wako. Kuanzia Sunday to Sunday uko hapa. Ni saa ngapi wamwambia Mungu asante? Ya, hauna muda. Kuna siku utakuwa na muda. Kuna siku utaondoka hapa mahali huko na Mungu aweke mtu mwingine. Kuna siku utaondoka hapa mahali huko na Mungu aweke mtu mwingine. Niko na dada yangu alikuwa hivyo hivyo kama wewe na mimi. Siku 7 zote ni kazi, ni kazi, ni kazi. Ukimwambia siuende kanisani wewe, si utafute nyumba ya ibada, anakuambia ana hii mali itaharibika. From Sunday to Sunday yuko sokoni. Siku moja Mungu alimweka ward miezi 3. Ward miezi 3, na hiyo nafasi yake haikubaki empty. Kuna mtu Mungu alimpatia kae. Hizo nguvu ambazo unakuja nazo from Sunday to Sunday si zako, umepewa bure, free of charge. Na mwenye amekupa na uwezo wa kukunyang'anya mpatie mtu mwingine. Siweke tu kiburi chini. Siniweke tu kiburi changu chini. Situweke kiburi chini. Tugeuke kutoka kwa makosa yetu. Mtu yote anainamia sanamu ya Maria, unainamia sanamu imetengenezwa kwa mfano wa Yesu Kristo. Nani alimuona Yesu? Nani alimuona Maria? Hakuna. Mtu ambaye ameweka manywele Rastafari na amevuta bangi, anakuundia sanamu kwa mikono yake, alafu wewe unakuja unaisujudia ile sanamu. Ni nani alimuona Yesu? Ni nani alimuona Maria? Mungu anataka toba. Mungu anasema kwa Exodus chapter 20 from verse 1. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usitengeneze sanamu kwa mfano wa kitu chochote mbinguni au duniani, usikisujudie. Hivyo ndio Mungu amekwambia. Ukitaka kuona venye umechanganyikiwa, unaenda pale sanamu imetengenezwa ya Yesu Kristo, unaisujudia. Nani alimuona Yesu Kristo? Ni nani anajua sura ya Yesu Kristo? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Achana na maisha ya kipumbavu. Pamoja na waongo wote. Waongo, uko wapi? Ah, niko nyumbani, kumbe uko marikiti. Uko wapi? Niko marikiti, kumbe uko nyumbani. Ya, unaona hizo dhambi ndogo ndogo, vitu ambavyo vinafanya watu wanaingia jehanamu si dhambi kubwa kubwa venye unafikiria, ni hizi ndogo ndogo tu. Waitwa nani? Umepatana na mtu barabarani, waitwa nani? Hata afadhali umwambie bwana, usiniulize jina langu, mimi sikujui. Umwambie naitwa Zainabu, na uitwi Zainabu, hauitwi Zainabu. Si umwambie tu usiniulize jina langu tafadhali, hatujuani. Mimi naitwa Zainabu. Waenda wapi? Anaenda town, kumbe aenda Mshomoroni. Kwa nini? Hizi dhambi ndogo ndogo. Matendo ya Mitume, Anania na Safira waliuliwa kwa sababu ya uongo. Uongo, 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 uongo. Waiona ni ndogo, shetani haifanyi iwe kubwa. Shetani anaifanya iwe ndogo kwa mawazo yako, iwe ndogo kabisa, na hiyo ndogo ukubwa wake inakuingiza jehanamu. Mungu anataka toba. Mwanadamu ni kama nguruwe, anajikaranga kwa mafuta yake mwenyewe. The more unaendelea tu kuishi katika mambo machafu, the more unaendelea tu kuishi kwa dhambi, ndio hivyo hivyo unasogelea jehanamu. Sio Mungu anakusongeza, wewe mwenyewe unajisongeza. Sio Mungu anasongeza mtu jehanamu, huo ni mtu mwenyewe anajisongeza jehanamu. Ukitoka hapo unaenda kusengenya, huo ni hatua umejisongeza jehanamu. Ukitoka hapo unaenda kwa nyumba ya mganga, huo ni unajisongeza tu jehanamu mwenyewe, ukajikarange kwa mafuta yako mwenyewe ambayo ni dhambi zako. Usipoteze muda wako. Usipoteze muda wako kwa maisha ambayo hayana maana. Kama kuna kitu mwanadamu hajui ya kwamba yeye ni mgeni. Wewe ni mgeni katika soko hili, wewe ni mgeni katika dunia hii, mimi ni mgeni. Anytime, anytime tutachukuliwa twende mahali ambapo tunafaa twende. Wewe ni mgeni, mimi ni mgeni. Kuna siku yule ambaye ametuumba atatuita twende mahali ambapo tunastahili. Sehemu ni mbili tu, jehanamu au paradiso. Inategemea umeishi vipi. Ama hujawahi kujua kama wewe ni mgeni? Je, hujawahi kujua kama wewe ni mgeni? Ama unajiona wewe ni mwenyeji? Mimi na wewe sisi ni wageni katika dunia hii. Kwa hivyo mawazo yako, akili yako, nguvu yako, kila kitu chako iwekeze katika kumtafuta Mungu. Licha kwa biashara si mbaya unafanya, hata mimi nimetoka kwa biashara sasa hivi. Lakini usichukue asilimia 98 ya maisha yako kwa biashara na mambo ya ulimwengu, 2% umpatie Mungu. Hiyo si sawa. Hiyo si sawa. Hiyo si sawa. Angalia njia zako wewe. Angalia njia zako, wewe ni mgeni, mimi ni mgeni kwa dunia hii. Anytime from now, mwenye alituumba atatuita. Anytime kuanzia sasa hivi, mwenye ambaye alituumba akatuweka hapa atatuita. Anaweza kukuita, anaweza kuniita. Unaenda ukiwa vipi? Unaenda ukiwa vipi? Unaona vile vitabu vimekuwa vikiletwa ukichanga, wa Mungu anavileta mbele yako ili uchukue hatua. Vitabu ambavyo vimekuwa vikiletwa ukichangisha, mtu amekufa, pengine mfanyabiashara mwenzako, Pengine mtu wa familia yako huwa Mungu anakuambia geuka, amka, amka kutoka kwa usingizi, amka. Manake mwisho wako na wangu ni hapo hapo. Mwisho wetu sote ni chini, lakini tunaenda chini tukiwa hali gani? Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka utubu. Toba ni kutambua dhambi zako, kutambua makosa yako na kumwomba Mungu akuhurumie, ayafute kwa damu ya Yesu Kristo. Toba ni kugeuka kutoka kwa maovu yako na kumwamini Yesu Kristo. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamea. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamea. Lakini ugumu wa moyo wako na ugumu wa moyo wangu ndio unatupeleka jehanamu. Utaki ujisikii tu kuacha hiyo dhambi, ujisikii tu kwa raha zako. Ujisikii tu kwa raha zako kuachana na huyo mwanamke, ujisikii tu. Hiyo ndio inatupeleka jehanamu. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Asante Bwana, asante Mungu mkuu. Fuatilia neno hilo Bwana ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana. Tafadhali Mungu, wewe unasema ya kwamba upendezwi na kifo cha mwenye dhambi, upendezwi na mtu yeyote afaye katika dhambi Bwana. Umekuwa ukituvumilia Bwana ili tugeuke. Tunakuomba Mungu kwa wingi wa rehema zako usiache tukaangamia katika upumbavu wetu. Usiache tukaangamia katika uchafu wetu. Bwana, usiache tukaangamia katika giza. Tuokoe Bwana, turehemu kwa wingi wa rehema zako. Tuoshe dhambi na makosa yetu kupitia ile damu iliyomwagika msalabani. Tusaidie Bwana, tuhurumie Yesu. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu awatende mema kwa jina la Yesu Kristo.